Yo, mimi ni Samalu, by the way niko na Mkojani na leo amefika katika Mchongo TV. Mkojani, una shamba wewe la kulima?
Ya, mi mtoto wa mkulima kabisa, si kwetu Muheza huko, babangu na mama yangu ni wakulima na tumekuwa tunakuta wao wanalima. Kilimo chetu kikubwa michungwa, michenza, minazi. Kwa hiyo nilivyosikia huu Mchongo TV issue ya mambo ya kilimo, lazima niwe mbele mbele kuweza kuangalia fursa ni nini.
Okay.
Yes.
Sawa, lazima wewe wakati wa mbele kujua fursa ni nini. Wewe kilimo gani ambacho ulishai kilimo ukasema hiki kilimo mimi nakiweza, hata kama kitokea siku naamua kuwekeza kwenye kilimo it's okay, pia inaweza ikanitoa fresh?
Michungwa, kwa sababu mimi nina shamba la urithi Muheza, kupunguza uongo si chini ya eka 30 50. Kwa hiyo michungwa ni kilimo ambacho najua kuanzia mche unavyoupanda, unavyoenda kuufunga, unavyoufuatilia mpaka mche unakuja, unakuwa mkubwa, unazaa machungwa. Kwa hiyo mimi ukiniamsha asubuhi kuniambia nataka kulima lini, nataka kulima michungwa kwa sababu ndo kilimo ambacho nimerithishwa na wazazi wangu.
Okay, sawa, vizuri, nice. Mkojani, umekuwa na shida kwenye YouTube yako. I don't know the problem, lakini sometimes unaona series zipo, sometimes zinaondoka. Behind kuna nini Mkojani? Hiki kichwa mpaka kinakuwa kina hama hama sana, yani haieleweki YouTube yako.
Mwaka mgumu sana kwangu. Sema tu kwa sababu mimi mkubwa, siwezi kukaa kwenye media kuanza kujiliza kama vijana, lakini napitia changamoto ambayo hata sielewi ni kwa nini, kwa sababu akaunti yangu imekuwa ikihakiwa kila baada ya siku kadhaa. Yaani IT wangu wanapambana, timu yangu ya digital inapambana, watu ambao wanafanya nao biashara wanapambana. Hivi ninavyozungumza pia YouTube yangu ya Mkojani Gang imehakiwa tena. Ukiingia sasa hivi online haipo. Kwa hiyo kama unavyojua bwana, tuseme ndo mtu wenye matunda hupigwa mawe.
Pengine kuna chuki zote watu wanakuonyeshaga live ukikutana nao.
Live hakuna, si kama hivi tunakutana tunacheka na nini, lakini mimi sina chuki live na mtu ambaye amenionyesha. Sijawahi kupigana na mtu, sijawahi kupigwa kokote. Kila ninakutana naye ananiheshimu kwa nafasi yangu. Lakini swala la kuhakiwa YouTube, IT wangu sasa hivi wanapambana tena. Yaani kwa mwaka huu mimi nimehakiwa mara 6. Na kuna muda unahakiwa wa Google anakuambia tulia, baada ya mwezi mmoja tujiridhishe.
Ndani ya mwaka mmoja.
Ndio maana unakuta sina series, kuna muda naweza nisi upload miezi miwili mitatu, nipo kwenye masharti yao kufuatisha kwamba tujiridhishe nani mwenye hii account, nani hivi, na kama unavyojua sheria za digital huko YouTube
Da, noma sana. Wakati mwingine channel pia inashuka uwezo, watch time inalala.
inalala kabisa. Mimi nilipewa banning zaidi ya siku 30 ndo naweza kupewa uwezo wa kuweza kuupload, lakini shabiki hajui, ukiupload anakutukana, anafanyaje? Kwa hiyo mashabiki ya mambo ya digital pia sio ya kutukanana, tunapitia changamoto nyingi sana. Wewe najua unataka burudani na mimi kazi yangu ni burudani. Yaani wewe huumii kama mimi ninavyoumia. Wewe unaburudika, mimi naingiza kipato ujue. Kwa hiyo unavonitukana ni kwamba wewe una uchungu kuliko mimi ambaye ndo sehemu ya maisha yangu, niweze kula, nisomeshe watoto, ni afford kila kitu. Can you imagine kati ya mimi na wewe nani anaumia? Wewe shabiki na mimi, nani anaumia mimi nisipofanya kazi na wewe ambaye mimi naumia zaidi kuliko wewe shabiki yangu.
Always lazima utakuwa ni wewe umie.
Kwa hiyo vile mnavonitukana, mnanifuata DM, mnanipigia, inaniumiza sasa, inabidi nikae kimya, lakini ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Yeah.
Sawa, vizuri. Unaumia, umeeleza hisia zako. Wanasema ukieleza kitu cha moyoni unakuwa ni vizuri zaidi. Pengine kuna namna yoyote umejaribu kuwasiliana na maiti wa nje, kwa sababu kuna ziki by the way, kutakuwa kuna namna ambayo umefanya. Kuna maiti yote wa nje unajaribu kushughulikia hili swala?
Tuko vizuri, yani kama ingekuwa hatuko vizuri isingerudi kabisa, na kinachofanyika ikirudi nadhani itakuwa ni mara ya mwisho sasa watu kuihaki tena. Kwa hiyo ambao wamehaki, mmetaka tucheze cheze, tumecheza cheza, sasa hivi sasa tuko katika hatua za mwisho ambazo mkiona na upload basi mashabiki wangu nyewe tulieni, vitu vinaenda vizuri.
Sawa, noma sana. Kila la kheri katika mapambano yako hayo Mkojani. Bado tunaendelea, hatujamaliza eh? Mkojani, unataka uende wapi ndugu yangu? Okay, sawa. Mkojani, kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Industry ya dogo zako wanachokifanya unaridhika nacho. And by the way, ma content creator sasa hivi amekuwa wengi nao YouTube eh?
Yaani nzuri, nzuri kwa sababu sisi ambao tumeanza nyuma kidogo inatuonyesha ukubwa wetu. Yaani mpaka leo naweza kuitwa kwenye event, hata hao ma client wapya wanatakiwa wajue kabisa kwamba huyu bro. So ni kitu kizuri, tuwe wengi. Tukiwa wengi sasa tunapeana uchangamfu, tunapambana. Sasa so tuwe wengi alafu tuanze kuibiana account, hiyo ni mbaya. Tuwe wengi tushindane kwenye kazi, sio una mtu unamhaki, unamripoti kwamba anapotosha sheria za nchi, anafanyaje, hiyo mbaya. Tuwe wengi tushindane, unaniprovoke. Yani tuwe wengi tushindane kwenye kazi. Sio tuwe wengi yani sasa kwa sababu sisi tumekuja Mkojani yeye yupo tu kila siku anaokota na nini, tumletee figisu figisu, hiyo inakuwa noma. Tuwe wengi tushindane kwenye kazi. Tia chuma na mimi nitie chuma, tuondoke. Twende mjini basi.
Vizuri, nice. Kuna tamthilia moja loka Azam. Sorry sijui kama tutakuwa nakosea kuitaja, lakini Una present jogoo haruki mtungi. Mimi nimependa vile ambavyo mviigiza mle ndani. Tuvae reality. Unafikiri ungekuwa ndo uko vile kweli? Ungekubali kujichukulia chukulia poa kama vile ambavyo unavyojichukulia poa katika tamthilia?
Sio kujichukulia poa, kwa sababu ukifuatilia vizuri story sio jogoo haruki, ni kwamba nimepata tatizo la gonjwa la zinaa kwenye kuchepuka, lakini mke wangu nyumbani hajui. Kwa hiyo najaribu kukwepesha ili nisipeleke ugonjwa nyumbani. Kwa hiyo pia pale pana funzo kubwa sana kwa wanandoa kwamba tutulie na ndoa zetu. Yaani haina haja ya kurukaruka, ndio vile unapata magonjwa nje, ukirudi nyumbani unaleta matatizo. Kwa hiyo elimu yake kwa ile tamthilia ya Mdhani wa Mapenzi iko pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Familia yako sio mtu wa kuiweka sana public. Sometimes inapobidi mama Chituntu unampost, right? Ila sometimes unakuwa hamuoneshi. Kuna wenzako wanapiga hela wakiwa na familia zao kuigiza nini. Wewe hujawaza hiko kitu kwa brand uliokuwa nayo?
Kwa sababu familia yangu wadogo, mama Chituntu analea, unavyojua sisi watu wa pwani kila akimaliza kulea anapata mimba tena analea.
Hapo tayari mdogo wetu kaja.
Kwa hiyo kuna muda tunampumzisha ili tukimaliza kutengeneza familia gengi yenyewe sasa wale OG achana na mama Mluki, ndio sasa tutarudi katika hicho ambacho unachokisema.
Mashallah. No sana. Na mkataba wako na Wasafi uliisha wewe na Diamond
Ujue Diamond mkataba tuseme uliisha, of course, sababu mkataba ulikuwa mwaka mmoja na maana mwaka umeisha. Tumemaliza mwezi wa 4, mkataba umeisha.
mwaka huu. Any renew contract hamna?
Sasa mimi watu wananiwahi sana. Sasa hivi niko Cheka Plus pale na kipindi Cheka Plus kinaitwa Kivyere. Kwa sasa siwezi kuonekana huku na huku na huku. Kwa hiyo kama nitamaliza pale nikiitwa kule ni hivyo tu, sisi ni kama madalali tu, vyumba viko wazi hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini Diamond ni mshikaji wako bado?
Mi bado mwanangu, kwa sababu hatuna ugomvi, tumefanya kazi kimikataba, tuko vizuri tu.
Na mara mwisho mmewasiliana lini?
Mara mwisho tunawasiliana sana kwenye comment, kwa sababu halo halo mimi na tajiri sio sana. Kwenye comment akicomment mimi na reply hivyo hivyo, nikicomment kwake ana reply, basi mimi ndo na mwana tuko hivyo. Yani sina ile kwamba natoka hapa naenda huko Madale, hiyo sina, nisiongee uongo.
Maybe kwa kile ambacho unakiona anachokipitia kuchafuliwa jina kwa Kenya. Kwa kweli kama msanii umejifunza kitu gani unapenda nchi za watu?
Ndo ukomavu tunajifunza kwa mwenzetu, ambao sisi ambao tunachafuliwa jina hapa Tanzania, unaona kumbe ukawa mkubwa zaidi ukachafuliwa jina nchi za nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri, unaona ukomavu wake, unaona anavyo survive. Tunajifunza, mara mengine tunajifunza kwa tutafanya ujeuri, lakini kwake tukiona tunajifunza. Au baba kafanya hivi nao unatulia, siku likikukuta huko umepigwa na Eric Omondi, ukirudi hapa unaangalia jinsi gani ya kulituliza. Kwa hiyo tunajifunza.
Okay. Sawa. Comment na maswali yangu mawili ya mwisho. Ina comment yote kwa mwanaume ambaye anapenda mwanamke kupitia makalio. Ni sawa kwa sababu unazungumza hivyo kwa sababu ulifanyaga interview moja kipindi fulani cha mahusiano ukasema maji uji umetiwa kwenye rambo.
Ni sawa, yani ni sawa. Ni sawa, sababu mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo, ni sawa tu.
Sababu hii imetokea watu wengi wanamtaka msanii Harmonize kwa kupenda makalio baada ya kupenda akili.
Sasa usawa ulivyo, yani ukishapata wewe mwenye makalio tulia naye, tengenezeni maisha. Sasa kwa sababu mwenye makalio ni wengi, ukisema utoke hapa saizi Masaki mpaka unafika Ubungo uone makalio hivyo, kwa utachanganyikiwa. Kila mtu anapenda kile anachokipenda, au sio bwana? Wewe ukipenda mwenye makalio, huyu kapenda yuko modo, huyu kapenda ana kitambi. Yani dunia ni uwanja wa fujo, kila mtu atimue vumbi upande wake anavyojisikia. Kwa hiyo ila tu ni je, usifanye kama kuwa kuchezea, lakini kama unapenda kwa hisia zako, mnashindwana, unaanza maisha ni sawa. Sasa hiyo wewe upendi.
Makalio? Mimi napenda sura.
Sura mnavumiliana.
Sura kitu kingine, mtoto akikukonyeza wa, unasema yes.
Mimi waga siangalia sura, ndio maana
Anakuangalia usoni, unakunywa maji unywe.
ila ninachoshukuru mke wangu ana vyote.
Mashallah.
Mashallah, mke wangu una vyote. Yani sio kwamba labda hivyo una vyote, yani mimi na wewe timu wewe. Hizi interview zote zinaleta shida nyumbani.
Sawa. Amaliza la mwisho la kuambia, ulisema una chochote cha kuambia wanahabari washikaji zako?
Wanahabari wamekuwa washikaji zangu, lakini nimepokea taarifa ambayo imenishtua kidogo. Kuna content nilifanya ambayo nilikuwa nasema kuhusu kwamba media zimekuwa nyingi saizi, hata ukiwa chooni unaweza kuziita, lakini nilikuwa nafanya sehemu ya part of content yangu ilikuwa inahusu nini kutokana na ujumbe wao kwenye hiyo comment. Lakini kuna baadhi ya wanahabari nimesikia walinukuu vibaya kwamba nimewadharau. Mimi niwaambie tu washikaji, nyinyi ni sehemu ya kupeleka kazi zangu mbele zaidi, na haiwezi kutokea niweze kuwadharau, na kila siku mimi niko pamoja na nyie, na hapa na hapa mchongo tunaenda Zanzibar very soon, tutakwambia njoo na wenzako kwenda kufanya press kubwa, uzinduzi mkubwa, kampuni kubwa ya usafirishaji inaitwa Awie Logistic, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania bara, Tanzania visiwani. Lazima tunahitaji nguvu yenu katika ukubwa huo. Kwa hiyo wanahabari ambao mmeninunia, sasa ina maana mtakataa kwenda Zanzibar ndugu yangu, lazima twendeni tukaokote.
Okoto.
Nilisema kama ile content nimefanya nikiwa Niko serious, basi ni kweli mimi nimedharau, lakini ilikuwa ni sehemu ya majukumu yangu. So sidhani kama ina ubaya. Ambao mmenukuu vibaya ni apologize. Naomba mnisamee ndugu zangu wanahabari. Kikubwa tunatakiwa tupeleke sanaa yetu mbali zaidi.
Asante sana.
So unaona wenzako wamesusa leo, uko peke yako. Wamemind kweli.
Mimi familia.
Wewe familia.
Siwezi kataa jambo lako. Watu wakiniambia nifanye free nafanya.
Familia haina noma mwanangu. Imeisha hii.